هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا.
Za utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kule kukuumbieni nyinyi kutokana na nafsi zenu akakuumbieni wake.
الله تعالى.
Lengo na madhumuni litaskunu ilaiha, ili mupate utulivu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'du. Assalamu alaykum. Lillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Ndugu yangu Muislamu ambaye unaniangalia kokote pale ulipo, kwanza nikuamkie kwa maamkizi ya Kiislamu na nikuambie assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa tunaendelea katika kutekeleza kile ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia, ad-dinu nasiha, kwamba dini ni kunasihiana. Kwa ndugu yangu Muislamu, mwenye wajibu wa kutekeleza wadhifa huu, wajibu huu ni mimi na wewe pamoja, wewe kuweza kuninasihi mimi na mimi kuweza kukunasihi wewe. Na leo nasaha zetu za leo tutakumbushana katika kile ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, tazawwajul waluda alwaduda fa inni mukathirun bikumul umama yawm alqiyama, au katika hadithi nyingine, annikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Katika hadithi hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatuhimiza juu ya suala zima la ndoa. Kwa hiyo kwa mujibu wa hadithi hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo tutaziona zaidi mbele katika mazungumzo yetu, ni kwamba tunaweza tukasema kwamba annikahu huwa al-amru al-muraghabu fihi, kwamba ndoa ni jambo ambalo kwamba limehimizwa na linapendeza zaidi katika Uislamu. Kwa hiyo leo, ewe kijana wa kiume au wa kike, tunakuja katika kueleza yale ambayo yatakufanya uweze kupendelea suala zima la ndoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhutubia, anatuambia katika Qur'ani, walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad arsalna rusulan min qablika, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika tumeshawapeleka kabla yako wewe mitume mbalimbali, tumewapeleka kabla yako wewe Muhammad mitume mbalimbali, waja'alna lahum azwajan wa dhurriya, na tukawajalia wakawa wao wana azwajan wake wa dhurriya pamoja na watoto. Aya hii inakuja pale ambapo maadui wa Uislamu, watu ambao walikuwa wanampinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanatia aibu, wanatia kasoro, wanajejea utume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumuona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni binadamu kama binadamu wengine, na ameoa Mtume sallallahu alaihi wasallam anao pia watoto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni binadamu kama binadamu wengine, lakini kuwa kwake kwamba kahusiana mahusiano ya kindoa na kwamba ni mume wa wake ambao kwamba ameoa, lakini pia ni baba wa watoto ambao kwamba amezaa, kwamba hili si tatizo wala si jambo ambalo kwamba linatia mapungufu au kasoro katika utume wake. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala kad arsalna, kwa hakika tumeshapeleka rusula mitume mbalimbali min qablika, kabla yako ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo lisikushughulishe hao ambao kwamba wanatia aibu utume wako, kwani kama ni hilo. Katika aya hii ambayo tumeisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwamba ujumbe huu kama alivyo Mtume sallam ni kufikisha ujumbe kwa watu wengine, ni kwamba ikiwa ni suala la kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni binadamu kama binadamu wengine wa kawaida, na kwamba ana wake kaoa, lakini pia ana watoto, kwamba hii si kasoro kwa mtume miongoni mwa mitume, kwani yeye hakuwa wa kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuweza kuwa na sifa hii, lakini wameshatangulia mitume waliotangulia na wakajaliwa kwamba walioa na pia wakapata watoto.
Kwa hiyo ewe ndugu yangu Muislamu, ni kwamba suala la ndoa kalifanya Mtume sallallahu alayhi wasallama, lakini pia wamelifanya suala hili mitume wengine waliotangulia. Na tukumbuke kwamba katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwamba hakika imejaliwa kwenu nyinyi kwa mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kigezo kizuri cha kuweza kukifuata. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, unaraghibishwa, unahimizwa kwamba suala la ndoa ni suala muhimu katika Uislamu. Kaliraghibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema annikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni, kwamba hakika ya ndoa ni katika sunna yangu, ni katika nyendo zangu, na kwa yule yoyote ambaye kwamba atachukia sunna yangu, atachukia mwendo wangu, falaisa minni, basi huyo si katika mimi. Kwa hiyo ndugu Muislamu, tunaendelea na makala zetu kuzungumzia ndoa katika Uislamu, na leo nukta yetu ya mwanzo tumeanza na suala la targhibi, kukuraghibisha wewe kwamba ulijali kama hujaingia katika ndoa, basi eka malengo ya kuingia katika ndoa. Kama tayari uko katika ndoa, basi ithamini, ilee, uipende, uifanyie mema ndoa yako iweze kudumu, kwani hakika ya ndoa ina ujira mkubwa na fadhila kubwa duniani na akhera. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.